Anakuteka hapa.
Anacheka.
Anamcheka kwa sababu anawaaminisha wanasimba wengi kwamba Doumbia ni mchezaji mwenye kaliba ya juu, lakini mimi simuoni Doumbia kama ni mchezaji mwenye kaliba hiyo.
Kwa nini kaka?
Nikimwangalia katika mechi ambazo amecheza, performance yake na hadhi ya Simba ni vitu viwili tofauti. Ni mchezaji ambaye alitakiwa kucheza hata Mashujaa, na hata Mashujaa kama akienda, sidhani kama hata nafasi atapata.
Kaka, usoni umependeza. Kwa rangi ya mnyama, lakini
Nimependeza kwa sababu ninaipenda Simba na nitaendelea kuipenda, na nimezaliwa ndani ya Simba, kizazi changu ni Simba, na nadhani hata wakati niko tumboni nilikuwa ni Simba, na ndio maana nikaendelea kuipenda Simba. Naongea kwa sababu sisi wana Simba wengi tumekuwa tunapenda sana kudanganywa na kurubuniwa na maneno ambayo si sahihi. Tumedanganywa na msemaji wetu, tukaambiwa tumewaletea striker ambaye ni tofauti na mastriker waliopita msimu uliopita. Selemani Mwalimu Gomez nimeona anauhitaji sana katika klabu yetu, kwa sababu Doumbia ambaye leo amecheza amepata nafasi zaidi ya mbili. Hizo nafasi mbili, moja ilikuwa ni clear chance, anajiuma mguuni anashindwa kupiga, lakini ile Selemani Mwalimu hawezi akakuacha. Nashukuru uongozi wamepambana, Selemani Mwalimu atarudi, lakini kwa mchezaji wa nje kumleta mtu kama Doumbia ni kumaliza nafasi za wachezaji wa nje. Ni heri wangetafuta mchezaji yoyote ambaye anacheza hata fullback, wakaongeza fullback kuliko kutuletea striker kama Doumbia.
Lakini bado ni mechi ya kwanza, lakini unazungumza hivi, pengine kipi cha tofauti umekiona?
Mchezaji huwa hatumwangalii kwa mechi moja. Alikuja Libasegeye mechi ya kwanza tu tuliona na kitu. Tumemwangalia Keletso Makgalwa leo ameonyesha na kitu, na ukiachana na mechi hii ya leo tayari walishacheza Rwanda. Kuna vitu ambavyo tumeangalia kwa baadhi ya wachezaji wetu. Kuna kiungo wetu Ibrahim Baja, unamuona kabisa kwamba huyu ni fundi wa mpira, lakini angalia huyu ambaye tunaambiwa ni Victor Osimhen, namna anavyokimbia, mikimbio yake inaonyesha kabisa kwamba mpira hamna. Yaani sio striker wa kwenda unashindana na yeye, unacheza na Mamelodi Sundowns ukiwa na huyu, unaenda kucheza na Yanga ambayo ni bora kuliko sisi, kwa sababu wao ndio washindi wa kombe hili la NBC Premier League. Tunaenda kufungua nao ngao ya jamii. Nini unaenda kufanya ukiwa na mchezaji kama Ibrahim Doumbia? Sioni kama atakuwa na nafasi. Naomba tu kocha mechi hiyo asimwanzishe, aanze na Mpanzu kama double striker pale.
Mpanzu umeona kiwango chake akicheza kama false number 9.
Mpanzu nikimuona kama false number 9 anacheza vizuri, na sio Mpanzu tu, yani wachezaji wote wameperform vizuri. Nimekuja kuangalia mechi hii, kwanza nilitaka ni kitoka hapa nikashindane na watani wangu nijisifie kuhusiana na Ibrahim Doumbia, lakini nimekuja kujishuhudia mwenyewe kwamba sina namba 9 pale. Kwa wachezaji wengine nimepata, lakini kwa Doumbia bado sana inatakiwa usajili ufanyike kama bosi alivyosema, hela ziko benki, basi akatoa akatuletee namba 9 mwingine, lakini kwa Doumbia bado sana.
Bwana brother, wewe mbona unacheka?
Mimi naomba nimsaidie tuongee sasa kimpira. Unajua mchezaji kwanza alivyokuja jamaa ameanzia kwenye Kagame. Kwa jinsi alivyocheza hajacheza mechi dakika zote kwenye mechi alizocheza, sawa? Alikuwa ni mtu ambaye sasa tukija kuangalia nimpe labda mfano mmoja. Mayele kama Mayele alikuja kuwa tishio, striker tishio katika ligi yetu ya NBC. Alikuja akaanzia Mapinduzi, labda nimpe nani leo, nimpe detail hizo. Alivyoanzia Mapinduzi watu walisema ni sawa sawa na Fiston ya Brazaki aliyokuja yule kipindi kile amekuja Yanga. Watu wakasema hamna kitu, ni sawa na yule. Lakini baada ya hapo watu tukampa mechi, angalia alivyokuja kuwa mtu hatari. Aya, Okelo amekuja, tunamtambua Okelo ni hatari. Amekuja alivyofika kwenye upepo, angalia mechi za mwanzo zile. Watu wakasema sisi wanasimba tukaanza kuambia wana Yanga kwamba umesajili kwa miemuko, kwamba yule astahili kucheza timu kama Yanga ambayo ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi nampa mifano ambayo ni mifano hai kwa wachezaji ambao wamekuja kuwa tishio tukawadharau mwanzoni. Kwa hiyo na sisi tumpe muda, huwezi ukamjaji kwa mechi hii ya Bonanza na mechi zilizopita zile, na zile mechi tulikuwa tunacheza, kocha pia alikuwa na techniques zake, asingeweza kuweka techniques zote wakati anajua na dabi tarehe 12.
Bwana kaka, elimu umeipokea hiyo?
Elimu sijaipokea kwa sababu inaonekana ni mshabiki ambaye ana mapenzi sana na wachezaji ambao wanasajiliwa na Simba hata kama ni wabovu. Ukiangalia ni kweli hii ni tamasha ambalo kila mchezaji anatakiwa acheze, na ukiangalia kipindi cha kwanza first half kocha alianza na kikosi kingine na second half akaingia na kikosi kingine, lakini sisi kama wana Simba tumekuja kuangalia wale wachezaji ambao viongozi wetu wametuletea. Kila mchezaji mmoja mmoja tumemuona uwezo wake tumeuona, na kabla ya hapa before tumeanza kuangalia wakiwa kwenye michuano hiyo ya Kagame Rwanda. Huyu namba 9 wetu Ibrahim Doumbia alivyosajiliwa amesifiwa sana na tukaambiwa kwamba ni mchezaji hatari sana.
Lakini namna tunavyomuona anavyocheza toka michuano hiyo ya Kagame na tulivyomuona hapa leo kwa dakika alizopewa, sio mchezaji ambaye anatakiwa acheze Simba. Yaani huo ni ukweli nakwambia, na unukuu kauli yangu na wana Simba popote pale wanaponisikia, Ibrahim Doumbia sio mchezaji ambaye Simba alitakiwa kumsajili. Huyu mchezaji sio mwenye kaliba ya Simba.
Bwana, asante. Tutazame chuma kwanza inatoka kule. Usilalamike sana. Mzee, elimu imetosha, lakini bado anasema sio mchezaji ambaye anaweza.
Nahisi kwenye swala la mpira kila mmoja ana mtazamo wake na uelewa wake. Ni mchezo wa wazi, kila mmoja na mtazamo wake. Sasa kwa sababu yeye amehukumu vile, kwa kweli mimi kivyangu naendelea na nitaendelea, nitakuwa mtu wa mwisho sana kusema Doumbia ni mchezaji mbovu. Nitakuwa mwisho sana kunaniliwa, lakini mimi namuahidi tarehe 12 kama kocha atamwanzisha Doumbia, Doumbia anafunga goli la kichwa. Niamini maneno yangu.
Na mimi simuoni Doumbia akianza.
Asante.